Haleluya, ninakusalimia katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakukaribisha tena kwa wakati huu ili uweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu unaokuijia mahali popote pale ulipo kutoka katika akaunti ya Dr. Monicah Mbaraka. Nikukaribishe uchukue muda wako kuingia katika channel hiyo na kupokea maneno ya Mungu yenye uzima. Tunakwenda kusoma kitabu cha Injili ya Mathayo mlango ule wa 26. Twende kuangalia maneno ya Mungu ule mstari wa 41. Tunakwenda kuangalia agizo la Yesu alilolisema, akasema, ombeni msiingie majaribuni. Katika Mathayo ule mlango wa 26 na ule mstari wa 41, neno la Mungu linasema, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Tuangalie na Mathayo hiyo hiyo mlango wa 6, tusome ule mstari wa 13. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Na usitutie majaribuni. Baba, libariki neno lako, likambariki msikilizaji, likatubariki sote kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka nizungumze na wewe, nimesikia msukumo sana kuongea na wewe ujumbe huu kuhusu agizo la Yesu, ombeni msiingie majaribuni. Yesu aliagiza akizungumza na wanafunzi wake wakati ule alipokuwa katika ile bustani ya Gethsemani, wakati akiwa katika maombi mazito, anakwenda kukabiliwa na kazi kubwa ya kwenda kufanya ukombozi, ya kwenda kufanya upatanisho pale msalabani kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kubwa nzito ambayo ilikuwa mbele yake. Kwa hiyo akawachukua wanafunzi wake akaenda nao katika ile bustani akaanza kuomba. Alipofika pale akajitenga nao, kiasi, Biblia nasema kiasi cha kutupa jiwe. Akaanza kuomba. Alipokuwa akiomba, akarudi anawakuta wanafunzi wamelala. Akafanya hivyo kama mara mbili mara tatu, mpaka akawaambia, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Ndio kisa anawaambia, ombeni msije mkaingia majaribuni. Tuko katika dunia hii, na katika dunia hii mwovu yupo. Aliasi mbinguni akatupwa duniani, mpaka akatupwa pande za chini za nchi, lakini mawakala wake wapo. Na shetani ni mjanja, adui ni mjanja, halafu ana hila, halafu ni mwindaji, na anaowawinda ni wanadamu, hususani wacha Mungu. Katika nyakati tulizo nazo, maandiko yanasema ni nyakati za hatari. Katika nyakati tulizo nazo kuna hila nyingi sana za adui, kuna ujanja mwingi sana wa adui, na kuna mitego mingi sana ambayo anaitegesha ili amnase mtu. Kuna mitego mingine ameileta ambayo inaonekana kana kwamba ina ukweli ndani yake, lakini unakuta ndani yake kuna hila iliyositirika na kuna hila iliyofichika sana, ili iweze kumnasa mwanadamu. Kuna ujanja mwingi ambao anautumia, triki nyingi anazitumia ili kuwakamata na kuwanasa wanadamu. Tuko katika nyakati za mwisho. Tuko katika nyakati ambazo Biblia ilitutahadharisha ya kwamba ni nyakati za hatari, haijawahi kutokea duniani Wakati wowote ukaitwa wakati wa hatari. Zilikuwepo nyakati za Nuhu, hazikuitwa za hatari. Ilikuwepo wakati wa Sodoma na Gomora, wakati wa Lutu, lakini hazikuitwa nyakati za hatari. Lakini leo zinaitwa nyakati za hatari kwa sababu utendaji wake ni wa kiroho. Utendaji wake umesitirika, yani umejificha. Ndio maana Yesu anawachukua wanafunzi wake, anawaambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Kuna hatari ya watu wengi kunaswa. Kuna hatari ya watu wengi kukamatwa. Kuna hatari ya watu wengi kuiacha kweli na kujikuta wamenaswa katika adui. Ndio maana ushauri wangu au ni kuasi, kabla hujafanya jambo lolote, hebu muulize Mungu. Kabla hujatenda jambo lolote, omba kwanza kwa Mungu. Katika kitabu cha Wafilipi neno la Mungu linatuambia msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali pamoja na kuomba. Msijisumbue, usichukue maamuzi pengine ya kutaka utajiri wa haraka bila kujua ndani ya huo utajiri kuna hila gani ya adui iliyojificha, bila kujua kwamba adui amelenga nini ndani. Baraka hatuzikatai, baraka za Mungu tunazitaka, lakini niseme kwamba kuna baraka za kweli zinazotoka kwa Mungu, lakini pia kuna hila za shetani za kuwanasa wanadamu. Ndiyo maana jifunze kabla hujachukua maamuzi ya aina yeyote. Omba Mungu kwanza, muulize Mungu kwanza ili akwambie hicho unachotaka kukifanya. Je, kinatoka katika mikono ya Mungu? Je, kinatokana na Mungu? Au unafanya tu kwa akili zako? Ombeni msije mkaingia majaribuni. Kuna majaribu mengi, kuna mitego mingi, kuna hila nyingi. Nakumbuka dada mmoja miaka ya nyuma akaitiwa soda kwenye duka moja. Ametumwa tu aende sokoni. Wakati anatoka sokoni akaitwa na jamaa mmoja kwenye duka moja, akamwambia, dada njoo, nina zawadi yako. Dada njoo. Yule dada hakujua kwamba kuna hila na ujanja wa shetani. Akaenda kwenye lile duka. Alipoenda kwenye lile duka, nakumbuka alipewa soda, na soda aliyopewa ilikuwa ni ya Coca-Cola. Alipopewa ile soda kunywa, kumbe ametegeshewa. Kwanza akakaribishwa ndani ya lile duka akaingia. Kumbe yule jamaa au yule baba kijana yule aliyemkaribisha alikuwa peke yake mle dukani, hapakuwa na mtu mwingine. Alipoanza kunywa ile soda, amekaa kwamba ngoja nikwambie lile nililokuitia. Humo humo alikamatwa kwa nguvu, akapewa na mimba pasipo kujua, kwa sababu hakugundua hila ya adui. Hakugundua kwamba ametegeshewa kuna jaribu. Na cha ajabu, anapewa mimba wakati nyumbani anauza duka na lina soda hizo. Lakini kwa sababu ya hila, ndugu zangu wanadamu, dunia leo ina hila.
Adui leo ana hila. Biblia inasema kwamba shetani kama simba aungurumaye huzunguka akitafuta mtu ammeze. Neno la Mungu likatuagiza tumpinge huyo tukiwa thabiti katika imani. Hebu muamini Mungu. Tumwamini Mungu, usitake mafanikio ya haraka haraka pasipo kujua kiini chimbuko cha hayo mafanikio. Usitake baraka za haraka haraka pasipo kujua hizo baraka zinatoka kwa nani, pasipo kujua ndani yake utalipa malipo gani. Kwa sababu kuna baraka zingine ambazo lazima uzilipie uhai. Lazima uzilipie kwa kutoa sadaka pengine ya mtu, sadaka ya damu, sadaka ya vitu vyenye uhai. Kwa hiyo ndio maana tunapaswa kuomba ili tusiingie majaribuni. Ninajua leo kuna changamoto za uchumi. Najua leo kuna changamoto za fedha. Najua kuna changamoto, lakini ni kuase au ni kushauri, usitake tu kuibuka haraka haraka kutaka mafanikio ambayo hujui ndani yake yamekaaje. Usije ukakosana na Mungu kwa sababu ya pesa, ukakosana na Mungu kwa sababu ya mafanikio. Usije ukaachana na Yesu kwa sababu ya mafanikio. Maana tuko nyakati za hatari. Na ninapozungumza hivyo simaanishi nachukia mafanikio. Mafanikio tunayataka, lakini yaje katika mkondo na mkono wa kimungu. Yasije kwa kutumia hila za adui. Yesu akazungumza akasema, je, itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu wote halafu yeye akapata hasara ya nafsi yake? Itamfaidia nini mtu akaupata ulimwengu wote, akapata mafanikio yote, halafu akapata hasara ya nafsi yake? Kwa sababu mafanikio ya duniani ni ya muda, lakini maisha ya kiroho ni ya milele. Kwa hiyo itamfaidia nini mtu? Najua leo kuna vitu vingi vinaibuka, kuna mambo mengi yanaibuka. Hebu omba Mungu kabla hujachukua maamuzi. Muulize Mungu, muulize Kristo Yesu, Bwana, je, hili nalo ni mpango wako? Je, Yesu, hapa ni wewe unaleta baraka kwa njia hii au ni adui? Usikurupuke, maana hata Yesu alipewa mitihani hiyo alipokuwa duniani. Ukisoma Injili ya Luka sura ile ya 4, wakati akiwa katika maombi amekaa siku 40. Ile siku ya 40 ndiyo mjaribu anamwendea. Alimzungusha katika majaribu mengi. Mara anamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, geuza mawe kuwa mkate. Lakini Yesu akashinda. Lakini mwisho tunaona anamletea mtihani mwingine. Biblia inasema hivi, akamchukua akamweka juu ya kinara kirefu, halafu akamwonyesha milki za dunia kwa dakika moja. Akamwonyesha fahari yote ya dunia, akamwonyesha. Halafu akamwambia, Aanguke amsujudie ili ampe hivyo vyote. Lakini Yesu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye pekee yake. Kwa usije ukasujudia adui kwa sababu ya mafanikio. Kwa sababu ya kutaka mafanikio umalize shida zako ulizo nazo kwa haraka. Omba Mungu kwanza. Ikiwezekana funga na kuomba. Ukishindwa kuomba, kufunga na kuomba, omba tu hata bila kufunga, umuulize Mungu, umwambie. Yesu akasema, ombeni msiingie, msije mkaingia majaribuni. Ombeni, usije ukasujudia visivyotakiwa kuabudiwa kwa sababu ya kutaka pesa. Na neno la Mungu limetuonya tusipende mapato ya aibu. Mapato ya aibu. Neno likatuagiza utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Tuwe wachaji wa Mungu, turidhike na kile Mungu anachotupatia, halafu tufanye kazi za halali za kutuingizia vipato. Tufanye kazi za halali ambazo unajua kabisa kwamba hiki kipato unachokipata ni kipato cha halali, hakina mtego ndani yake. Wapendwa, nasema hivi, shetani ni mjanja. Anaweza akakutafuta katika maeneo mengi, akakutafuta pengine katika uchumi, akakutafuta, tutamnasa wapi huyu? Kwa ninaasa dunia yote, tuombe tusiingie majaribuni. Katika ile mlango ule wa 6 mstari wa 13, Yesu akiwa anafundisha sala ya Baba yetu. Yesu akafundisha vitu vingi katika ile sala ya Baba yetu mpaka akafikia hicho kipengele, akazungumza akasema, na usitutie, yani tuombe tusitiwe majaribuni. Na usitutie majaribuni. Yani akafundisha tuombe tusitiwe majaribuni, tusitiwe kwenye majaribu. Lakini pia akaongezea akasema, lakini utuokoe na yule mwovu. Hebu katika nyakati tulizo nazo, ombea maisha yako, tuombee huduma zetu, tuombee familia zetu, tuombee taifa letu, tuombee nchi yetu, tusije tukaangukia katika majaribu. Tuombe tuokolewe na yule mwovu. Shetani halali, anasaga meno, anazunguka, anatafuta nani ambeze, nani ampate, nani. Kwa kujiombea usitiwe majaribuni ni halali. Kuomba tusiingie majaribuni ni halali. Yesu akaendelea, anakwenda anaomba, anarudi, anakuta wanafunzi wamelala. Anambia, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja. Ombeni, ombeni. Yaani ninatangaza hujafanya chochote, hujapokea msaada wa aina yoyote, hujapokea zawadi ya aina yoyote. Kwa sababu kuna zawadi zingine zina mtego. Sio zawadi zote ni nzuri, hapana. Kuna zawadi zingine zina mtego ndani, zina mtego wa kutaka kuinasa roho yako. Maana shetani anatenda kwa ujanja uliositirika, kwa hila, Ujanja wa ajabu umejificha, umesitirika. Ndio maana Biblia ikasema mahala pengine, kabla ya mambo yote nataka sala, maombi, dua zifanyike. Usije ukaamka tu kwa ile haraka haraka ukataka kupata mapato ya aibu, ukataka kupata mapato ambayo kesho yataiangamiza nafsi yako, yataiangamiza roho yako. Usitake kupata mapato ambayo hujui kiini chake. Ninajua Mungu anabariki. Lile unalolifanya uhakikishe Mungu amekuthibitishia kwamba linatoka kwake. Uhakikishe kabisa kwamba hili jambo Mungu ameridhia. Usije ukanaswa. Ndio maana ikaitwa siku za hatari. Ni siku za hatari kweli, kwa sababu utendaji wake ni wa kiroho. Utendaji wake umejificha. Utajiri watu kweli tunautaka, lakini huo utajiri uje katika mkono wa Mungu na katika mpango wa Mungu, tena kwa maombi. Hata kama Mungu atagusa mtu, lakini Mungu awe amehusika. Usitake tu yale mambo ya haraka bila kujua. Hapana wapendwa, tumuulize Mungu kwa kila jambo. Tumuombe Mungu kwa kila jambo, ili tusije tukaingia katika mtego na majaribu ya Ibilisi. Yesu amekaribia kurudi, asije akakuta watu wamejiharibu, asije akakuta watu wamejichanganya. Wapendwa, narudia kusema, baraka tunazitaka, pesa tunazipata, lakini je, hizo pesa unazipata katika mpango wa Mungu au katika mpango wa adui? Na ili ujue lazima uombe, na ili uelewe lazima uulize. Umuulize Yesu, umuulize Mungu. Na Mungu ni mwaminifu, ataongea, atazungumza. Usitake tu haraka haraka, maana leo kunakuwa na utajiri wa ajabu. Unakuta mtu hujajua hata kafanya kazi gani, kafanyaje, siku mbili tatu utamwona amekuwa na gari, siku mbili tatu ana magari matatu. Umeyapata wapi wewe? Si ajabu amekwenda kuweka maagano na adui. Si ajabu amekwenda kujiuza mahala fulani ili aupate utajiri wa dunia hii. Utajiri wa dunia hii ni wa muda. Nakwambia ni wa muda. Yesu akirudi, mtu anaacha kila kitu. Epukana na pesa usizozijua kwamba hizi pesa zinatoka wapi. Pengine unaniambia, wewe sasa mtumishi wa Mungu hutaki pesa. Pesa tunaihitaji, lakini iwe ya halali. Tunahitaji lakini iwe ni Mungu amethibitisha. Unasikia na amani ndani kwamba kweli hili jambo nilifanye. Unasikia amani ya kweli. Maana kuna hila za adui, kuna hila. Nikawa nikisoma ushuhuda mmoja, kijana akakutana na watu, tutakupa utajiri, tutakupa utajiri, tutakutajirisha nini na nini na nini na nini. Haya, baba wa watu akajiunga kule, alikuwa na watoto watatu, tena akajiunga bila mke wake kujua.
Alipojiunga akashangaa, anakuja na mapesa. Hata kama ni mume wako au mke wako anakuja na pesa nyingi, hujui zimetoka wapi. Muulize kwamba mwenzangu, hii pesa umeipata wapi? Huu muujiza umeutoa wapi? Hizi baraka umezitoa wapi? Muulize akwambie. Unaweza ukajikuta umeuzwa, unaweza ukajikuta umewekwa rehani wewe, eh? Kama tunavyoona leo watu wanaweka rehani majumba, anaenda anakopa bila mke wake kujua, bila mume wake kujua, halafu matokeo yake anashindwa kulipa. Unashangaa watu wamefika wanakuja kuuza nyumba. Ndio watu wengine mpaka wanapoteza maisha, pressure zinapanda. Alikuwa ametoka kwenye nyumba ya kupanga, anastukia tu, oh, mama, mume wako alishindwa kulipa mkopo wa benki, au mke wako alishindwa. Mtu mmoja alikufa mahala fulani, mwanamke ameenda amekopa bila kumwambia hata mume wake, ameweka rehani nyumba, kurudisha akashindwa. Yule baba akaikomboa, yule mwanamke akaenda akaikopea tena, anachukua mwanaume mwingine wa bandia. Unajua leo nimekwambia shetani anafanya kazi kwa hila, kwa ujanja. Anachukua mwanaume mwingine, ana act ni mume wake, basi wanakwenda wanaweka saini kwamba wamekubaliana, kumbe yule ni mwanaume wa bandia, wala sio mume halali. Safari ya mwisho yule mama ameikopea ile nyumba karibu mara tatu, mwanaume anaikomboa, akaikomboa mara mbili. Mara ya tatu akasema imetosha. Lakini yule baba moyo wake ulimripuka, ulimuuma, akasema atakaa na komboa hiyo nyumba mpaka lini? Hataki watoto wake wateseke. Matokeo yake pressure ilipanda, wakakimbiza hospitali, yule baba akapoteza maisha kwa sababu ya yule mwanamke. Ndio maana nakushauri kwamba siku za leo unaweza kukuta mtu anaibuka tu amekuja na pesa za kutosha, hujui kazipata wapi. Muulize umezipata wapi? Kana amekuweka rehani, yawezekana ameweka nyumba, ameweka shamba, ameweka chochote kile, wewe huna habari. Ndio maana nasema kuomba kabla ya jambo lolote. Yesu akasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Kujifanyia vitu bila kuomba, kujifanyia vitu bila kumuuliza Mungu, watu wanajikuta wameingia majaribuni, wanajikuta wameingia kwenye hatia. Matokeo yake anaanza kulia, matokeo yake anaanza kuomboleza, matokeo yake ndoa inasambaratika, matokeo yake unakuwa mwisho mbaya. Nikasikia mpaka wanasema leo mpaka kuna mikopo inaitwa ya kausha damu, inawakausha watu damu. Kwa nini? Omba usiingie majaribuni. Tumuulize Mungu, maana yake leo kama ni pesa za nje nje zipo zinapatikana kwa wingi, lakini nacho kushauri muulize Mungu kwanza. Mungu akuruhusu. Mungu akamwambia hili jambo mwanangu halina shida, na utasikia hata amani ya Mungu ndani ya moyo. Mungu atajibu tu. Hata kama unafanya jambo unajua kabisa. Leo hii unakuta kuna watu wanataka utajiri. Nikumalizia ule ushuhuda wa yule baba. Ikafikia hatua sasa pesa zimekubalika. Wakamwambia sasa toa sadaka. Na sadaka yenyewe anayotaka atoe. Walikuwa wamemwomba watoto zaidi ya mmoja, na yeye alikuwa na watoto watatu. Mke wake anamuuliza, hivi wewe inakuwaje? Haya magari yanatoka wapi? Hizi pesa mbona hatukuwa na maisha haya? Baba anakuwa mkali. Inafikia sasa wanamuomba atoe sadaka. Sadaka ya mtoto. Tena watoto wawili ili awe bilionea. Baba kumtoa mtoto ikawa kazi. Kaambia unashindwa kutoa mtoto, toa na mke wako. Yule mama uzuri wake alikuwa mcha Mungu. Akaingia kwenye maombi. Anaingia kwenye maombi, yule baba ilikuwa ni kazi. Unaona? Kwa nini utajiri na mapato ya aibu ya haraka haraka? Tuko wakati wa mwisho.
Tuko nyakati za hatari, pesa tunaitaka, lakini ije kwa halali, ije katika mpango wa Mungu. Ndio maana Yesu anaagiza shina moja la mabaya yote duniani ni kupenda pesa. Usipende pesa kiasi kwamba ukamkosea Mungu kwa sababu ya pesa, ukajiunga pengine na kuisapoti dunia au kusapoti uharibifu au kusapoti vitu vya gizani kwa sababu ya kutaka pesa. Nikuombe mtu wa Mungu, nikuombe mtu wa Mungu, kuwa mtu wa kumuuliza Mungu. Kila jambo unalotaka kulifanya, omba Mungu. Wengi wanaingia kwenye hila, wengi wanajikuta wamenaswa, wengi wanajikuta wamekamatwa kwa sababu ya kutokuomba, uvivu wa kuomba, uvivu wa kumshirikisha Mungu kwamba Mungu sasa nisaidie, Mungu nataka kutembea katika njia zako, Mungu huu mpango ni wako au la? Mungu, maana shetani ana hila, anazunguka, anatafuta mtu wa kumeza. Usije ukamezwa. Itakufaidia nini mpendwa, ukapata utajiri wote halafu ukapoteza hasara ya nafsi yako? Muulize Mungu, hata kama ni utajiri uwe ni wa halali. Hatukatai utajiri. Tunasoma kwenye Biblia kulikuwa na kina Ibrahim, walikuwa ni matajiri, walikuwa ni mabilionea, lakini walikuwa ni wacha Mungu. Na ukifuatilia kwamba Mungu anamwambia kukubariki nitakubariki. Anabarikiwa, anakuwa tajiri wa fedha, tajiri wa mifugo, tajiri wa nafaka. Yani utajiri wa kimungu jamani. Na Mungu ana baraka zote, na Mungu ana baraka za kweli, Mungu ana baraka za halali. Tukiendelea kumuomba, tukaendelea kumtumikia kwa uaminifu, na tukaendelea kufanya kazi za mikono yetu kwa uaminifu, ninaamini kwa sababu amesema kila tutakaloliwekea mikono kulifanya atalibariki. Usitake baraka ambayo hujaitolea jasho. Baraka hujaitolea jasho. Unasuka tu basi baraka zinaanza kutiririka. Zinatoka wapi? Tuombe Mungu. Haleluya. Haleluya. Na kuwasa mtu wa Mungu, na kueleza mtu wa Mungu, nazungumza na wewe mtu wa Mungu. Tuko wakati mbaya usipofikiria. Tuko wakati, ina maana ni wakati mbaya, sio mbaya wa kuishi, ni wakati mbaya katika ulimwengu wa roho. Ndio maana tunahitaji uongozi wa Mungu sana. Tunahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Tunamtaka Mungu atuongoze, atutie kwenye kweli yote. Usije ukaingia katika majaribu. Mungu akusaidie, Mungu atusaidie wote. Nikuombe wewe usije ukajikuta umepata utajiri kesho ukaanza kuomba sadaka ya mtoto au ukaambiwa toa mume wako. Tuko wakati mbaya katika ulimwengu wa roho, lakini tukiwa na Mungu, Mungu atatuvusha. Usijisumbue kwa neno lolote. Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Epukana na mapato ya aibu. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya maneno haya. Ujumbe huu ulete uponyaji kwa kila atakayesikia. Mungu ukaseme na moyo wake, ukamwepushe, ukamwokoe na hila za yule adui, ukamwokoe Bwana na ujanja wa Ibilisi, ukamwokoe na mitego ambayo wengine wanategewa, wananaswa. Bwana umsaidie, saidia watumishi wako wanaume na wanawake, wasaidie wanadamu wote, asiwepo Mungu wa kunaswa. Hata walionaswa Yesu, basi uwasaidie. Na kushukuru Kristo Yesu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kucomment. Karibu sana, tuendelee kushirikiana maneno ya Mungu na kupenda katika jina la Yesu. Endelea kumshika Yesu ili Yesu atakaporudi tuone ufalme wake. Neema ya Kristo iwe pamoja na wewe. Amen.